رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulijifunza namna ambavyo maeneo yetu ya kazi, maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu wengi kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za kimaisha, za kiuchumi, kama vile maeneo ya viwanda, maeneo ya taasisi mbalimbali, maeneo ya masoko, maeneo ya mabasi, yani stendi za mabasi, vituo vya mabasi, stendi, na maeneo mengine ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya shughuli. Maeneo haya yana nafasi kubwa sana katika kuathiri tabia za watu. Kwa hivyo kuna kushawishiana, kuathiriana kitabia. Kwa hiyo tukaona kwamba jambo lililo muhimu katika maeneo haya ni kuhakikisha kwamba zile tabia zinazotawala katika maeneo yale ni tabia za kujenga zaidi kuliko za kubomoa. Ile lugha inayozungumzwa na wale wanaoshughulika katika maeneo yale iwe ni lugha ya adabu. Tuna uzoefu sisi na tunaamini kwamba wavuvi wanapokutana wenyewe katika maeneo yao ya kazi hutawaliwa na lugha fulani ambayo si ya kimaadili. Lakini si kwamba hali hiyo haiwezi kubadilika, si kwamba wavuvi hawawezi kustaarabika au hakuna wastaarabu katika wao, lakini ni kweli unapoamua kukusanyika nao una nafasi kubwa sana ya kuathirika na yale maadili ya wavuvi. Sasa tukaona kwamba lililokuwa wajibu ni kuandaa mazingira ambayo hayatoathiri tabia athari mbaya, athari hasi, negative effects. Pawepo na athari ambazo zitakuwa ni chanya zaidi, zitajenga zaidi jamii, kama vile kuweka misikiti, nyumba za ibada na mazingira ambayo hayana maingiliano sana ya wanaume na wanawake, na lugha ambazo zinazungumzwa vile vile zikateuliwa. Sasa katika hali kama hiyo tutaijenga jamii yenye maadili. Kwa hiyo mazingira ya maeneo ya kazi yana ushawishi mkubwa sana kimaadili kwa watu. Hivyo tulizungumza tukalimaliza. Lakini vile vile tulizungumza kuhusu mchango wa serikali katika kujenga au kubomoa maadili, kwa sababu dola au nchi inatakiwa vile vile isimamie maadili ya watu wake, utamaduni mzuri wa watu wake. Ndio tukaona kwamba serikali zetu zina wizara za utamaduni, zina mambo ya maadili katika kazi, maadili mashuleni, maadili sehemu mbalimbali, ili kuunga mkono zile tamaduni nzuri za wananchi. Na pale ambapo kuna utamaduni ambao si sawa sawa, basi serikali husimamia vile vile kuhakikisha kwamba utamaduni ule hauenei katika jamii ya wananchi wake. Na tulisema kwamba nchi yoyote haiwezi kusimamia maadili mema vilivyo pindi itakapowaweka kando viongozi wa kiroho, viongozi wa kidini, kwa sababu viongozi wa kidini wana mchango mkubwa sana katika kusimamia na kupigania maadili. Kwa hivyo tukiwa na collective efforts baina ya viongozi, nguvu za pamoja, jitihada za pamoja baina ya viongozi wa kidini na wale viongozi wa kidola wa kiserikali, zile rules na regulations zinazowekwa, zile policy mbalimbali, sera mbalimbali zinazowekwa, sheria na miongozo mbalimbali kwa mwananchi, iwe angalau ina ushawishi mkubwa wa mila na desturi za dini zetu, mila na desturi za kienyeji za kwetu, kwa sababu nyingi katika mila na desturi za kienyeji hasa kwetu za Kiafrika zina maadili yale ambayo vile vile dini kama Uislamu unahimiza maadili hayo. Kwa hivyo utaona kwamba uzinzi ni vitu ambavyo vimekatazwa, maanake uhusiano nje ya ndoa, wa kindoa, wa kimapenzi nje ya ndoa, hata katika mila na desturi zetu ni jambo chafu, halikubaliki. Na jamii nyingine zilikuwa zikimtenga mtu, watu wachafu wazinifu walikuwa wakitengwa na wakitolewa katika jamii, kama baadhi ya mila na desturi za watu ambazo si vizuri kuzitaja hapa. Sasa kuna mambo ambayo ni qawasimun mushtaraka ya kimaadili ambayo tunayakuta kwa Waislamu, tunayakuta kwa Wakristo, tunayakuta katika mila na desturi zetu, na ni mambo mazuri. Kwanza tuanze na hayo. Tunapokuwa tunaishi katika nchi ambayo si Waislamu peke yao, tutizame jawami qawasim mushtarak, maeneo tunayokutana, ili tuhimize na kuyashika maeneo yale. Kisha baada ya hapo tutizame namna gani tunaweza kuwa na sheria na kanuni ambazo hazitoathiri vibaya makundi mbalimbali kwa mujibu wa tamaduni zao. Pawepo na mwanya fulani utakaomruhusu mtu kuishi katika mazingira ya tamaduni za dini yake bila kushawishika kinyume na yale maadili na tabia za nchi yake, za dini yake. Sasa tulikubaliana kwamba nchi ina mchango mkubwa katika sheria mbalimbali, katika miongozo mbalimbali inayotolewa, katika kusimamia maadili. Na nchi inaweza ikaathiri familia, inaweza ikaathiri media, inaweza ikaathiri maeneo ya kazi, kwa sababu wana mamlaka kwa wale wananchi wao. Media inatakiwa iwe controlled, iwe monitored, isimamiwe na kuongozwa na nchi tabaan, na viongozi mbalimbali wenye mamlaka, wakiwemo viongozi wa kidini. Kwa hivyo kama serikali haitosimamia vilivyo vyombo vya habari, vinaweza vikawa ni chanzo kibaya sana cha kuchafua maadili katika jamii, kwa filamu zinazoonyeshwa, kwa michezo mbalimbali inayoonyeshwa na kwa programu mbalimbali sana. Kwa sababu mimi ninapokuwa na redio yangu kwa mfano, kabla sijasajiliwa na kukubalika rasmi kuzungumza na umma wa wananchi, natakiwa nikabidhi makabrasha yangu ambayo yana policy, yana sera za hicho kituo changu cha redio au cha television kabla hawajanisajili. Mbali na zile policy, ili zipitishwe lazima wazisome Wasome zile policy kuziona kwamba ziko sawa sawa, zitajenga au zitabomoa. Hivyo ndivyo nchi inavyofanya. Sasa mbali na hizo policy ambazo zinapitishwa ili niruhusiwe au hazipitishwi kwa sababu hazina maadili, kwa hivyo mpaka zipitishwe ni kwamba wameridhika. Hilo ni moja. Na policy zinaonyesha malengo yangu ni nini katika jamii. Lakini mbali na policy, lazima program zangu zipitishwe na wao, kwamba mimi katika redio yangu kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa na kipindi fulani, saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa na kipindi fulani, saa fulani mpaka saa fulani ile siku nzima na wiki nzima na hatimaye mwaka mzima unaonekana kabla haujaanza vipindi vyako. Sasa kwa kuwa program zinapitishwa na serikali, serikali ina nafasi ya kusema hili hatulitaki, hili halitojenga, lakini hili litajenga, tunataka ratiba za namna hii. Mbali na hivyo, vyombo vinavyohusika kama TCRA vina utaratibu vile vile wa kufuatilia na kumonita program za kila siku, sio kupitisha tu. Sasa kwa kuwa wana jukumu la kuona kwamba kuna vipindi gani, wasisubiri fulani atukanwe kisha aseme kwamba nimetukanwa na chombo fulani cha habari kwa ushahidi huu, ndio wafuatilie kukifunga au kukipiga faini na mfano wake. La, inatakiwa watizame pale ambapo jamii inatukanwa, jamii inakosewa kwa kule kutangaziwa au kuoneshwa mambo ambayo hayana maadili. Kwa hivyo lazima kila mmoja abebe jukumu lake. Lakini na sisi tuseme, kwa sababu hilo ni jicho la serikali katika kusimamia maadili. Maadili yetu, serikali inasimamia kwa niaba yetu. Serikali haisimamii maadili yake, inasimamia maadili ya wananchi wake. Kama wananchi Waislamu na wasiokuwa Waislamu hawalalamiki kwamba mambo haya, tangazo hili halijengi maadili, tangazo hili halisimamii kuondosha tatizo, bali linachochea tatizo, serikali haiwezi kuzinduka, inaweza ikaona sawa. Kwa hivyo kuna jukumu la awali na la msingi ni la wananchi kusema kwamba jambo hili halitufai. Accordingly, serikali ita act, itafanya jambo, itachukua hatua. Kwa hivyo utaona kwamba ile hadithi ya Mtume kullukum ra'in haikuepuki wewe ukasema kwamba serikali inahusika. La, wewe unahusika katika kupaza sauti, kusema, kukataa, kupinga, kutoa maelezo kwamba namna gani jambo hili lina ushawishi mbaya, lina athari mbaya kwa vizazi vyetu na familia zetu na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo ukweli ni kwamba serikali ina mchango mkubwa sana katika ujenzi wa maadili wa watu wake, katika kusimamia maadili ya watu wake, katika kutoa miongozo mbalimbali ambayo inaongoza jamii katika maadili mema. Na kwa hakika kama tulivyosema katika hadithi ya Mtume ya awali, husnul khuluqi au albirru wa husnul khuluqi, katika riwaya yuammirani diyara. Kwa hivyo albirru, wema, wa husnul khuluqi, na tabia njema, yuammirani ad-diyara, hujenga miji, hujenga nchi. Kwa hivyo ni vizuri dola ifahamu kwamba pindi wananchi wanapokuwa na maadili mema, nchi itajengeka sawa sawa. Vipi? Corruption haitokwepo, nepotism haitokwepo, sijui ujambazi hautokwepo, uwizi hautokwepo. Haya mambo haya yanaikosti nchi na wananchi gharama kubwa sana. Kila mara tunahitajia kuajiri askari zaidi kuliko wale wanaostaafu, kwa sababu haja ya usalama ni kubwa zaidi, kwa sababu ya maadili. Kwa tunaposimamia maadili tutapunguza gharama hiyo. Tunahitajia mafuta mengi kwa ajili ya doria kwa wingi. Tunahitajia magari zaidi na pikipiki kwa ajili ya doria zaidi. Tunahitaji kuwa na majengo mengi ya vituo vya polisi kwa sababu ya usalama. Lakini usalama ule unatokana na kutokuwepo na maadili. Maadili yanapokuwa ni mema, ujambazi utapungua, wizi utapungua, ulevi ule, wengine wanasema ulevi wa kupindukia, lakini ulevi kwa ujumla, madawa ya kulevya na namna yoyote ile ya uharibifu wa afya za watu kwa kutumia vilevi mbalimbali au uraibu mbalimbali, vikipungua na uovu utapungua. Tumesema kwamba maadili Hayako katika eneo fulani tu, yako katika maisha yote ya binadamu, katika kila anachokifanya. Kama ni madereva wa bodaboda, wakikosa maadili ajali zinakuwa nyingi, lakini wakiwa na maadili ajali zinakuwa chache. Watu wangapi wameuana kwa sababu ya ugomvi? Mauaji ya namna hiyo yatapungua kwa sababu ya maadili, kama sio kuisha kabisa. Kwa hivyo gharama za kuendesha nchi zitakuwa chini na uchumi wa nchi utapanda. Kwa hivyo suala la kimaadili ni suala la msingi, na halituhusu tu sisi Waislamu tuseme kwamba jamani, ikiwa kuna maadili haya tunadhurika. La, tuwaelimishe kwamba hata wasiokuwa Waislamu wanaathirika. Tuielimishe dola, serikali kwamba inaathirika kiuchumi kwa sababu ya maadili. Kwa hivyo isimamie vilivyo maadili ili uchumi wa wananchi ukue vile vile. Sasa hakuna sekta kama tulivyosema ambayo haihusiki na mambo ya maadili katika kufikia malengo au kutokufikia malengo. Maadili yatatukokota zaidi haraka kufikia katika malengo yetu kama nchi na malengo yetu kama watu binafsi, na vile vile yanaweza kuchelewesha kama ilivyokuwa sasa hivi kufikia malengo yetu na ufanisi katika maisha yetu. Sasa hilo ni suala na jukumu la kiserikali na mchango wa nchi kama serikali kushawishi tabia za wananchi wake au jamii yake ambayo nchi au serikali ile ina mamlaka juu yao. Mbali na wakala huyu wa tabia kutengeneza au kubomoa tabia ambaye ni serikali, kuna shule. Mashuleni pana mchango mkubwa sana katika masala ya kujenga au kubomoa maadili ya mtu. Na ni kwa sababu tu vijana wanapokwenda mashuleni wanatumia muda mrefu sana kuwa na wenzao na kuna kuathiriana kitabia. Mbali na ile kuathiriana wanafunzi kwa sababu ya ile mkusanyiko na kukaa muda mrefu, pengine wako boarding au hawako boarding, lakini ile elimu inayotolewa inatolewa vipi na kile kinachotolewa ni kipi? Kuna mchango mkubwa sana wa kutengeneza au kubomoa tabia za wale wanaoelimishwa. Kwa hiyo mashuleni tunakaa vipi? Wake kwa waume, wanawake kwa wanaume, na wanawake na wanaume wanakaa pamoja wakiwa ni watu wazima, ni baligh, au wanakaa mbalimbali? Hilo vile vile ni swala la kimaadili. Elimu inayofundishwa, kwa mfano mambo ya jinsia, panatumika lugha gani? Zile tofauti za kibiolojia katika somo la biology zinaelezwa kwa namna gani? Lugha gani inateuliwa katika mazungumzo yale? Masala ya sex kama tulivyosema, kwa maana ya tofauti za kibiolojia, yanawakilishwa vipi kwa watu, hasa watu wazima na watoto vile vile waliokuwa mashuleni, zinaweza kujenga au kubomoa tabia kwa kiasi fulani. Kwa hivyo binti anasoma biology pengine akiwa katika kipindi ambacho ameshapevuka, kuna mambo anayoyaona, anakompea na yale anayoyasikia, kisha baada ya kukompea anahukumu jambo fulani. Inaweza ikawa ni kweli au si kweli. Kwa hivyo kuna nadharia mbalimbali za watu ambao ni walahidi, hawamkubali Mungu, zinafundishwa mashuleni. Binadamu ametokana na nyani, evolution, akakua akabadilika kwa namna fulani mpaka akafikia hivyo alivyokuwa. Lakini kuna mitazamo vile vile ambayo inaathiri mtu kumtambua Mungu au kutomtambua Mungu, inafundishwa mashuleni. Sasa mbali na hivyo, kuna watoto ambao wana umri mdogo lakini wanaishi boarding kuanzia miaka 7 pengine mpaka anamaliza darasa la 7, anarudi anangojea matokeo, anakwenda form 1 mpaka form 4 boarding, anakwenda form 5 mpaka form 6 boarding, anakwenda chuo kikuu au anakwenda kuchukua diploma yake miaka 2 au degree yake miaka 3. Maisha yake yote sehemu kubwa amekuwa boarding. Wazazi wake watachelewa kujua baadhi ya tabia alizozipata huyu. Watachelewa kumtambua mtoto wao. Akirudi ni mwingine, sio ile product yao, ni product nyingine. Amebadilika, mazingira aliyoishi ni tofauti. Kule amepata wenzake ambao Wamekuwa walimu wake zaidi ya wazazi. Tutizame tunampeleka mtoto shule gani na anaishi mazingira gani. Wale matron na patron wanaokuwepo katika mashule kusimamia watoto, matatizo yao na maadili yao, wasiwe tu eti kwa vile ni mama mtu mzima na hana kazi unamtuma kwamba unampa kazi ya kuwa ni matron. Kwa kuwa ni mzee mtu mzima, ule uzee unatosha tu kufanywa ni patron. Tufahamu kwamba hizi ni taaluma za kimalezi, kwamba ili awe matron lazima awe amefuzu katika mambo ya malezi na ajue matatizo ya watoto. Nimewahi kuzungumza na mama mmoja ambaye ni matron katika chuo kimoja maarufu Arusha, na kumuuliza mambo mbalimbali yanayojiri na kugundua kwamba kazi ya matron au patron katika mashule yetu mathalan ni kazi kubwa kuliko ile kazi ya mama anaelea nyumbani watoto wake, kwa sababu anapokea watu ambao hawajui wametoka katika vyanzo gani, katika background gani. Kwa hivyo anafuatwa mara nyingine na binti, mtu wa kwanza wa kumlilia ni yeye kwamba ana ujauzito, anaona hakuna wa kumwambia. Sasa anataka adili naye vizuri, amfikishe mahala ili asifikie mahala zile stress zikamfikisha mahali akajinyonga. Hata wengine, kwa sababu kuna system katika vyuo ya kupima maradhi kama ukimwi mara nyingine kwa mwaka mara moja, hasa zile tarehe za mwanzo za Disemba. Sasa mabinti wengine wanakwenda, vijana wengine wanakwenda kwa kuamini kwamba yuko salama, kisha anajikuta kwamba ameathirika. Wazazi hawajui, hakuna anayejua, marafiki hawajui. Mtu wa kwanza kumlilia kama mzazi pale ni kwenda kwa matron au patron au watu wenye majukumu kama hayo katika vyuo au katika mashule. Namna gani atampokea amtreat yule ili aweze kulipokea ili aishi maisha ya kawaida? La sivyo anaweza akaharibikiwa kimaadili kabisa na akachafua zaidi. Sasa vijana wetu tunapowatuma katika mashule, tujue tunawatuma mahala ambapo mpazito. Mara nyingine kijana wako anafaulu, unatakiwa umpeleke mkoa wa mashariki huko ya nchi yako, na wewe huko magharibi ya nchi yako. Huna ndugu, huna mjomba wala shangazi kule ambaye atamfuatilia zile nyenendo na tabia zake, kwa sababu ile arraqabatu alijtimaia, kwamba jamii inatizama, yatarakabu, inaangalia na kushape behavior za watu na kukemea kwamba kuna mjomba, kuna jirani, watu wanaokujua. Kwa hivyo kuingia guest unaona uzito, kuingia bar unaona uzito, kuvaa mavazi ya ajabu ajabu unaona tatizo. Ina mchango vile vile kama ilivyozungumzwa katika vitabu vya akhlaqi. Lakini unapomtuma kijana wako kwenda katika mji, ni binti, hakuna ndugu wala jamaa, unawasiliana naye kwa vyombo tu vya mawasiliano, atavaa mavazi yote ya ajabu kiasi kwamba akipita barabarani watakaomuona wanasema mtoto huyu hana wazazi. Ni kweli hana wazazi pale, hana watu wanaweza kumkemea na hajali mtu yoyote, kwa sababu hakuna ile arraqabatu alijtimaia, kwamba hakuna tena kule kuogopa kwamba kuna ndugu, kuna jamaa, kuna jirani, kuna rafiki ya baba, kuna rafiki ya nani. Yale macho hayaogopi tena. Kwa hivyo utakuta kuna wazazi wanashindwa kumtuma mtoto boarding hata kama amefaulu, na inabidi tu kugharamikia asome karibu, japo shule ambayo ni ya private. Na tabani mzazi huyo si mjinga, kwa sababu kuna rahisi nyingine ambazo huwa ni ghali. Kwa hivyo mtoto wako utakuwa umemuuza kwa bei rahisi sana pale utakapomtuma katika shule ya mbali ambayo huwezi ukamonitor zile tabia zake, kwa sababu eti kafaulu. Kule kufaulu ni kusoma kwa gharama rahisi zaidi kuliko yule ambaye hajafaulu utakayemlipia. Kubali kama inawezekana umpeleke mwanao katika shule ya kulipia hata kama amefaulu, kwa sababu kule utakapompeleka hutoweza kufuatilia nyenendo zake za kila siku. Sasa atapata makundi, siku ya kwanza, ya pili atakataa, ya tatu atakataa, lakini hatimaye atajikuta kwamba kaingia katika makundi. Atajaribu siku ya kwanza, na akishajaribu akiingia tena hatoki. Sasa kuna kushawishiana kule mashuleni, kuna kudevelop behavior mbalimbali. Utafiti unaonesha kwamba hata shule ambazo ni za wanafunzi wa jinsia moja tu, kwamba ni vijana wa kiume tu au vijana wa kike tu, Kuna miujiza mbalimbali inayofanywa, bali kuna kudevelop masala ya homosexuality katika vyuo na katika mikusanyiko ya shuleni. Kwa hivyo lazima wale wanaotizama mambo haya wajue kabisa kwamba usimamizi wa shule lazima utizame maadili kuanzia maeneo wanaolala vijana, hata kama ni jinsia moja, maeneo wanaooga vijana na vitu kama hivyo. La sivyo tutazalisha aina ya watu ambao hawana maadili. Ningependa kukomea katika mazungumzo yetu haya ili niendelee sasa moja kwa moja kuanza sasa michakato ya malezi katika Uislamu, taratibu za kimalezi katika Uislamu. Na kwa hakika ndio sasa tunaanza kuzungumza kuhusu suala zima la malezi na umuhimu wa malezi katika Uislamu na mbinu zile techniques za kulea kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunatakiwa katika Uislamu tuwe na kizazi kizuri, na mu'min huomba msaada wa Mwenyezi Mungu, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Tufanye viongozi wa uchamungu, lakini wafanye wake zetu wa dhurriyyatina au wa dhurriyyatina walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, vizazi vyetu vile vile viwe ni kiburudisho cha macho yetu, wapendeze katika macho yetu, wawe wema, lakini hatimaye sote tuwe waja'alna lilmuttaqina imaman, tufanye sisi tuwe ni viongozi wa wacha Mungu. Na hatuwezi kuwa viongozi wa wacha Mungu bila kuwa na maadili. Maadili kwa azwajina na maadili kwa dhurriyatina, vizazi vyetu. Kwa hivyo lazima tujenge familia kuanzia zauja na dhurriya, wawe na maadili mema, ili sote tuwe lilmuttaqina imama. Familia ndio mwanzo, na tuli highlight, tulizungumza kwa ujumla. Lakini malezi katika Uislamu, suali la kwanza, yanaanza lini? Yanaanza unapopata mtoto. Tutagundua kwamba wengi katika sisi tunachelewa kuanza malezi, kwa sababu tunadhani kwamba malezi ya mtoto yanaanza pale mtoto anapozaliwa. Kwa hiyo malezi yanaanza lini katika Uislamu? Katika Uislamu malezi hayaanzi baada ya mtu kupata mtoto, bali malezi huanza tu pale mtu anapoamua na kufikiria kupata mwenzake wa kuishi naye. Kwa hivyo unapotaka kuoa au kuolewa, huo ndio mwanzo wa malezi. Pindi unapochagua mama mzuri wa kulea watoto wako ambao hujawazaa bado, au pindi unapochagua baba mzuri wa kulea watoto wako kabla hujawazaa, huo ndio mwanzo wa malezi. Kwa hivyo mwanzo wa mpira, mchezo wa mpira huanza pale unapoprepare ile ground ya kuchezea, mkaandaa uwanja, mkaulevo uwanja, mkaweka magoli, mkaweka nyavu, mkapitisha alama zenu zile mbalimbali. Malezi huanzia pale. Kwa hivyo unapoandaa uwanja wa mpira ndipo unapoandaa mchezo wa mpira. Kwa hivyo malezi katika Uislamu hayaanzi kwa mtu kuwa na mtoto au hata mtu kuwa na mke, bali kabla hajachagua mke, malezi yake huanzia pale. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi maarufu anasema, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun, chagueni mahali pa kuweka mbegu zenu, chagueni shamba la kuweka mbegu zenu, kwa sababu ikiwa ardhi ile haina rutuba, ile mimea haitokuwa. Kama umepandikiza itasinyaa na kufa. Kama umepanda mbegu inaweza isimee, lakini hata ikiota inaweza ikadumaa, kwa sababu ardhi ile si ardhi nzuri. Kwa hivyo kwanza Tujifunze mambo ya nature na nurture tuliyoyazungumza katika utangulizi wetu, na tuone mchango wake kama tulivyosema kwamba kwa kufahamu ule utangulizi mrefu tutaweza kuvaa miwani ya kufahamu mwongozo wa Mtume katika malezi. Kwa hivyo Mtume aliposema takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun, chagueni mashamba ya kutia mbegu zenu, kwa sababu ile mbegu inaweza kuathirika kiasi kikubwa sana na yale mazingira ya ile ardhi ambayo wewe utaiweka mbegu ile. Kwa hivyo kama ni mchungwa ambao unalimwa Tanga, ukaamua kuulima Arusha, mchungwa ule ule hautomea na kustawi ukawa na ladha ile ya mchungwa uliopandwa Tanga, pengine ukawa kama limao kwa sababu ya ardhi ile. Sasa wewe haitoshi tu kwamba umeleleka vizuri, lakini na pale unapokwenda kupaingia pakoje, ujue kwamba product yake itakuwaje vile vile. Fa innal irqa dassasun, vizazi vile vile viko very sensitive, vinaweza kuinfluence behavior. Nature ina nafasi kubwa, lakini na socialization kwa maana nurture ina nafasi kubwa, inaweza ika overshadow ile taban. Lakini ikiwa na mzazi naye siye uliomchagua, ataathiri vile vile socialization. Kwa hivyo Mtume anahimiza chagueni ni wapi mnapokwenda. Vijana kwa sababu ya pupa, na hasa wanapokuwa wamependana, huwa hawataki ushauri wa wazazi, huwa hawasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini, kwa sababu washapendana. Mzazi anasema ngoja tufanye uchunguzi, hapana, mimi ni mtu mzuri, nishampenda, mimi kama siye simtaki mwingine. Na kama wazazi wana mapenzi na mtoto, wanasema haya basi, unakwenda unaingia wewe. Ndio ile hadithi ya kwamba mtu ambaye hajui kuogelea akizama ndipo anapoelewa. Sasa ukimwambia niguse tu hapa twende, ataelewa. Lakini kabla ya hapo anakuvamia wewe, anakung'ang'ania, mnazama wote, anadhani namna ile ndio ataokoka. Lakini akishazama akaonja maji yale akakuachia, sasa ukimweleza somo atakuelewa. Kwa hivyo ni suala la kijana kusikiliza wazazi, kwa sababu asipofanya hivyo yakimfika ya kumfika hurudi kwa wazazi. Sasa akahitajia wazazi watoe mawazo yao kuhusu mchumba wa pili anayetaka kumwoa. Kwa hiyo nafasi ya wazazi si baada ya wewe kushindwa, bali inaanza tangu wewe unapotaka kupiga hatua katika masala ya kuoa au kuolewa. Mzazi wako hata kama hakumaliza darasa la saba, hata kama hajui kusoma na kuandika, ana elimu nyingine ambayo ni informal knowledge, elimu ambayo ni learning by experience, amejifunza kutokana na uzoefu, tajriba. Elimu hiyo wewe hujaisoma, pengine hujaipata, na kama umeipata imeandikwa, lakini huna experience nayo, hujawahi kuingia maisha ya ndoa. Mzazi anaona, mzazi ni mwalimu wako. Soma uwe una PhD, baba yako bado ana miongozo atakayokupa itakusaidia katika maisha ya ndoa. Sasa malezi yanaanza kwa kuchagua mwenzako wa maisha. Umemchagua kutoka wapi? Lazima uwe na vigezo sawa sawa. Ikisihi hadithi ambayo wengine wameidhoofisha, hadithi ya Mtume iliyopokelewa inayosema kwamba Mtume alisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iyyakum wa khadra'ud dumani, ole wenu na mwanamke ambaye ni khadra'ud dumani, ole wenu na huyu khadra'ud dumani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa na tabia ya kuibua misamiati mipya ambayo ni sehemu katika literature ya Kiislamu, ni sehemu katika al-adabul islami, katika fasihi ya Kiislamu, kwa sababu Mtume ameleta mapinduzi ya kitamaduni, na kama tulivyosema language ndiyo element kubwa ya culture, kwa sababu inawakilisha dhana mbalimbali ambazo zinatuhusu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo katika vitu alivyovifanya Mtume, kwanza ameweza kuestablish na kuintroduce Terminology mpya, misamiati mipya katika jamii ya Kiislamu yenye malengo ya kujenga. Lakini kwa wakati huo huo, jambo la pili, ameikuza na kuipa taswira mpya misamiati mingine ambayo tangu hapo ilikuwepo, kama vile neno zakat. Akatufundisha zaka ni nini, tatuhiri, lakini tatuhiri ya nini? Pakawepo na kutoa mali ili kutoharisha nyingine iliyobaki. Na likulli shay'in zakat wa zakatu liilmi nashru, kila kitu kina zaka yake. Ukipata ilmu, zaka yake ni kuitoa ile ilmu. Mwili una zaka yake, ukishakula vyakula mwaka mzima unakuja kutoa zaka ya mwili wako kwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Likulli shay'in zakat. Swala akaipa taarifu ambayo ni definition na maana mpya ya Kiislamu, ikiwa sala kwa maana dua, wasalli alaihim kama Qur'ani inavyosema, waombee dua. Lakini swala ikapewa maana maalumu vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ya hivi vitendo tunavyovifanya sisi kila siku katika maisha yetu, na saumu na vingine na vingine. Sasa Mtume alisema katika hadithi ambayo mtu kama Ibn Taymiyyah anaidhoofisha, lakini tuchukulie kwamba hadithi hii ni sahihi, imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema, iyyakum wa khadra'ud duman, ole wenu, jihadharisheni na khadra'ud duman. Mwanamke huyu khadra'ud duman. Neno khadra ina maana ya kijani kibichi au mmea unaopendeza ambao uko green, na adduman ni kinyesi cha mnyama kama ngamia, kinyesi kinaitwa adduman. Sasa kuoanisha baina ya vitu viwili hivi, khadra ni kitu kinavutia, adduman ni kitu ambacho hakivutii. Masahaba wakamuuliza Mtume, khadra adduman ni ipi hiyo, au ni nani huyo, au ni kitu gani hiko? Mtume akajibu, almar'atul hasna'u, ni mwanamke mzuri, lakini fil manbati su'i, aliyetoka katika manbati su'i, katika sehemu, katika chanzo kibaya. Kwa hivyo anaonekana anavutia, mzuri, lakini alikotoka siko. Mtume alikuwa na maana gani? Mtume alikuwa na maana kwamba kutizama family background, tumezungumza kuhusu family background, khalfia, ni muhimu sana kwa sababu ina influence behavior za mtu. Kutizama family background ni muhimu. Inawezekana Mtume amekusudia yale ya fa innal irqa dassasun, ya kwamba kuna nature ina play role, na inawezekana kwa maana nature ina play role. Inawezekana vyote viwili, kwa sababu kama ametoka katika familia fulani, ina maana ile nature, asli ya familia ile inaweza ku influence behavior zake, tabia zake. Lakini vile vile inawezekana nature kwa maana ya socialization, mazingira ya maisha ya kwao yaka influence behavior. Vyote vinawezekana katika neno almanbati asui. Sasa ina maana kwamba usitizame tu yule unayetaka kumuoa au yule tu anayetaka kukuoa, tizama katoka wapi. Nakumbuka mmoja katika marafiki zangu wenzangu alimpenda binti Muislamu na anasoma katika chuo, akataka amuoe, akafikisha taarifa kwa wazee. Wazee wakamuuliza ni mtoto wa nani? Akatoa ile nasabu yake kwamba ni mtoto wa fulani bin fulani. Wazee wanamfahamu huyo mzazi, wanafahamu asili yao, hawakuweza kumwambia wazi mtoto, lakini wakawa wakisita kila kijana anavojaribu kuwashawishi. Hatimaye mzee akatamka akasema, mimi nataka uoe mahala ambapo mimi nikitaka kutembelea wenzangu ambao ni wakwe zako wewe, naweza nikawatembelea vizuri, tukakaa tukazungumza kwa heshima. Lakini huyu, hiyo asili yake ina tatizo. Huyo mzee aitwaye ni mzee rasmi kidini hatambulikani hivyo, kwa sababu hakumpata kwa njia ya kisheria ya kidini. Kwa lugha nyingine ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa kuwa ni mtu wa rika lako, ni vigumu kujua yeye alipatikana vipi.
Na kwa kuwa mambo hayo hufunikwa katika jamii, yule mtoto alopatikana kwa njia ambayo si ya halali huwa hatangazwi, kwa sababu ni aibu ya familia, huwa wanafunika, hawasemi. Lakini watu wazima kwa sababu wamekulia wakiyaona hayo, wanajua. Sasa unapokwenda ukaingia tu wewe ovyo ovyo, hatusemi kwamba yule haolewi kabisa, lakini si kila watu wana viwango vyao. Kuna wa aina yake pia atakayekuja kumuoa. Kwa nini iwe wewe? Kwa nini ujiweke katika standard ya chini? Unatakiwa uwe ni mtu ambaye una viwango ambavyo pia unakwenda kwa mtu mwenye viwango. Na viwango hapa hatukusudii ile heshima ya kimali, ya kifedha na mfano wake. Tunakusudia viwango kimaadili, familia nzuri, malezi mazuri, kiasi kwamba unalenga mahala ambapo pana hadhi yako. Sasa kama huyo yuko sampuli ile, ndio ile hadithi ya kwamba azani la yankihu illa zani au mushrika, kwamba mzinifu na mzinifu mwenzake. Sasa kama kuna watu wa level hiyo kimaadili, acha waoane, kwa sababu hakuna, yani ni kefu hao, hakuna mtu atakayelaumu ni kefu yako huyo kwa sababu ni mzinifu kama wewe, au maadili yenu yanalingana. Ni kama katika swala, imamu ambaye hana qiraa kizuri, wewe huwezi kuwa maamuma wake, wewe unafaa kumuongoza. Lakini ikiwa na uwezo wa imamu na wangu sawa, kwa nini nisiwe maamuma? Haikatazi. Kwa hivyo mzazi akatoa mwongozo na kijana kwa hakika akadivert, akabadilisha ile njia na akaweza kupata mke mwingine, na mpaka leo hii ana vijana wakubwa, masha Allah, Mungu kampa neema, na anazungumza kwamba ilikuwa nikosee njia. Sasa ni vizuri sana kusikiliza wazazi ili wakupe angalau khalfia ya pale unapotaka kuoa au pale unapotaka kuolewa, kwa sababu ya maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akawa amewaelimisha masahaba kwa sura kama hiyo kwamba khadhra'u dumani si wa kukimbiliwa, bali ni juu yenu kuwa na tahadhari na mwanamke wa sampuli hiyo. Lakini katika hadithi maarufu ya Bwana Mtume vile vile anasema tazawwaju fil hajari salihi fa innal irqa dassasun, chagueni katika udongo au jiwe safi, yani mahala mnapokwenda kuoa chunguzeni. Fa innal irqa dassasun, ndio ile hadithi kama ya kwanza, kwa maana ya kwamba ule udongo unaokwenda kupanda mbegu yako uko very sensitive. Namna gani utapokea ile mbegu ikastawi ikaleta mazao mazuri, watu wakala lile papai tamu, wakauliza ni la wapi, wakaambiwa ni la Tanga, wakaambiwa ni la Kibaha, wakaambiwa sijui ni la mahala fulani, sababu ardhi yake ni nzuri masha Allah. Lakini ukalichukua lile papai ukalipanda katika ardhi nyingine yenye magadi, sijui ardhi yenye madini fulani fulani hivi, linakuwa nchungu. Kwa tizama mahala pa kuweka mbegu yako, ardhi ya kupanda mbegu yako, kwa sababu ile ardhi ina athari kubwa sana. Haitoshi tu kwamba mbegu ni nzuri, lakini unapoweka vile vile pawe mpazuri, ili product yake vile vile iwe ni nzuri. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyofundisha. Akasema Mtume katika hadithi nyingine akisema, tunkahu almar'atu li arba'i, kawaida ilivyo, anazungumza zile kawaida za jamii mbalimbali katika masala ya ndoa, vile vigezo vya watu mbalimbali wanapotaka kuoa. Wanasema hivi, anasema hivi, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa sababu ya mambo manne. Mwanzo, limaliha, watu wengine hutizama mke mwenye uwezo akaona anafaa kwa sababu ana uwezo. Kwa hivyo huenda mbio kupata mke mwenye uwezo kwa sababu atapunguza matatizo fulani. Kwa hivyo yeye kinachomvutia kwake ni hali ya mwanamke. Hali hizi zipo katika maisha yetu. Watu wa sampuli hiyo wapo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema ni haramu. Tumsikilize katika hadithi yake mpaka mwisho. Si haramu kuchagua mke kwa sababu ana uwezo, ikawa ni kigezo chako, si haramu. Lakini akasema walihasabiha, na kwa sababu ya heshima yake, jina lake, pengine lake mwenyewe au la familia yao. Umeoa katika ukoo fulani wenye jina, pengine wa mtawala wa nchi, Pengine wa waziri. Kwa hivyo vigezo vingine vyote vikao kwako si muhimu, kwamba ni mke wa waziri, ni mke wa mkuu wa mkoa, ni mke wa rais au mke wa aliyekuwa rais, mke wa mfalme, mke wa mtu fulani ambaye ana jina katika jamii, ikawa ni kigezo chako. Pia si haramu. Si haramu kumuoa mwanamke kwa kigezo hicho. Walidiniha, naam, walijamaliha. Na wengine, na hao wako wengi, ambao vigezo vyao ni uzuri tu, kwamba mwanamke anamvutia yeye kwa kiasi gani. Vile vigezo alivyokuwa navyo, kila mtu ana vigezo vyake. Vile vigezo vya mwanamke mzuri anayemvutia mvipi, akivipata kwa mwanamke inatosha. Ana mali hana mali si muhimu, ana jina hana jina si muhimu, mradi tu awe anavutia. Hawa vijana wengi huwa wanaangukia hivyo. Ndio Mtume akasema iyyakum wa khadra'u ad-dumani. Sasa ikiwa kigezo chako ni uzuri tu, pia haikatazi hata kidogo, lakini yani si haramu. Mtume akamalizia la nne akisema walidiniha fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Mtume akasema lakini kuna wengine vile vile huwa wana kigezo cha dini. Wanapomtaka mwanamke wanaangalia dini yake ikoje, kwa maana ni mcha Mungu kiasi gani. Hatizami mali yake, nasabu au jina lake au hasabu yake, hatizami uzuri wake, lakini anatizama kigezo cha dini yake. Mtume anasema shikamana na huyo mwenye dini, kwa sababu hakukanusha hivi vingine, lakini kahimiza katika hili. Kwa hivyo ukimpata mwenye dini, hicho ndo kigezo kizuri zaidi. Kwa hivyo unaweza ukapata vyote vinne, ahlan wa sahla, ana dini mzuri, ana jina, ana mali. Unaweza ukapata vigezo vitatu, unaweza ukapata viwili, unaweza ukapata hicho kimoja, lakini hakikisha kwamba dini iwe ndiyo dira yako na mwongozo katika kuteua mwanamke, kwa sababu una malengo na yeye, una malengo ya kimalezi, una malengo ya watoto wako watakaokuwa kupitia mikononi mwake. Kama hana dini, ana uzuri, utakoma, utaona jeuri yake, utaona ile balaa itakayopatikana, pengine ule uzuri usiuone tena. Iwe hata ukiona sura yake unasikia kichefuchefu kwa sababu ya yale maadili. Kwa hivyo ni muhimu sana ulenge hapo kwamba unalenga nini, unatizama nini. Sasa tizama uzuri, lakini na dini pia iwe inakuongoza katika hilo. Na Mtume akasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Idha atakum man tardawna dinahu, kwanza wa khuluquhu, kwa sababu anaweza akawa dinahu kwa maana ni Muislamu mwenzako, lakini ile dini yake haiambatani na akhlaqi. Wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu. Sasa na nyie sasa wazazi, anapokuja mtu akabisha hodi, isiwe hadithi yenu ni vice versa Mtume alivyosema kwamba huyu mwanaume ana kazi gani, ana uwezo gani kwanza wa kiuchumi. Kwa hiyo swali la kwanza, utaishi vipi na mtoto wetu? Ujue mtoto wetu tumemsomesha kwa gharama kubwa, tumemlipia hivi na hivi na hivi, utaishi naye vipi? Aanze kujieleza hali yake ya kiuchumi ndio apewe mke. Ni makosa. Au kigezo ni kwamba umetoka kwa nani, kwa maana ya jina, familia, wewe ni nani hasa. Hatuwezi kuozesha mtu ambaye pengine kazi yake ni kazi ambayo haina heshima katika jamii. Akiwa na jina, hata kama yukoje anapewa mke, hata kama hana dini anapewa mke. Akija mwenye dini ambaye ni maskini hapewi. Lakini huyu ndo tajiri kwa sababu ana dini. Na kama dini ni jambo jepesi, mbona amelishindwa huyo mwenye uwezo? Kwa hivyo huyu mwenye uwezo wa kuwa na maadili ana hazina kubwa ya kufaa kupewa mke. Na haya utayajua utakapokuwa na binti ni mtu mzima, kisha aje mtu wa ovyo ovyo tu, hana maadili, kisa ana pesa tu, utaona matokeo yake pindi utakapompa yule mke. Lakini ikiwa ni mtu ambaye hana uwezo lakini ana maadili, huyo ndio mkwe anayefaa kupewa binti yako, kwa sababu mtaishi sawa sawa, atakujali. Kuna vitu vingi havihitaji fedha tu, vinahitaji utu.
hali yako, akakutizama unapougua una nini, ujue kwamba huyo ndio atakayekulea vile vile ukiwa mtu mzima. Umemkabidhi mtu mwenye utu atakayejali vile vile utu kwa yule mkwe wake, akamjulia hali, akamlea, akamtunza kwa sababu ana utu. Lakini huyu ambaye unatizama vigezo vya kiuchumi, je, akiwa maskini siku moja, ina maana kwamba ile thamani yake itashuka, na maisha hayawezekani baina ya watu walioana kwa vigezo vya kiuchumi tu pindi uchumi unaposhuka au uchumi unapotoweka. Hali yao ikiwa mbaya kiuchumi na vigezo vyao vilikuwa ni uchumi, ile ndoa haiwezi kuendelea. Lakini wale wenye maadili wameoana kwa sababu ya kimaadili, hata kama uchumi wao utaanguka, basi maadili yao yataendelea. Hata kama uchumi wao utakuwa na walikuwa maskini, maadili yao yataendelea. Possibility ya kuendelea ndoa yao ni kubwa zaidi, kwa sababu ni watu walioungana kwa sababu ya kimaadili, si kwa sababu za kimada. Mtapendelea kukomea hapa ili katika kikao chetu kijacho insha Allah tuanzie hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, takhayyaru linutafikum fa innal 'irqa dassasun. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tazawwaju fil hajari as-salihi fa innal 'irqa dassasun. Sadaqa rasuluna al-karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumejifunza kupitia hadithi za bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mazungumzo yetu yaliyopita kuhusu mtu kuchagua mahala ambapo watoto wake watazaliwa, kuchagua mahala ambapo au shamba ambalo atapanda mbegu yake ili aweze kupata matunda mazuri. Na hili lilitoa funzo kwamba ile family background, khalfia na historia ya malezi ya mwenzako katika ndoa, mume au mke, ina ushawishi mkubwa katika kuathiri tabia za wale watoto wenu mtakaowalea. Lakini vile vile itachangia kwa kiasi kikubwa katika malezi ya wale watoto wenu, mbali na kuathiri tabia zao kwa sababu ya asli na mazingira alotokea yule mume au mke, Lakini vile vile yale malezi yatakayofuata baadaye yataathirika kiasi kikubwa na malezi aliyokulia baba au mama. Ikiwa baba alikulia au mama alikulia katika malezi mazuri, basi ni rahisi kuathiri vizuri kitabia wale watoto. La ikiwa wote wameleleka au mmoja kaleleka katika makuzi mabaya na mazingira mabaya, vile vile itaathiri vibaya malezi ya wale watoto. Kwa hiyo tulisema kwamba malezi katika Uislamu hayaanzi baada ya mtu kupata watoto, bali huanza pale mtu anapochagua mwenzake. Kwa hivyo yule mume mzuri ndiye atakayekuwa baba mzuri wa watoto wako, atakayelea malezi mazuri. Yule mke mzuri uliomchagua, utakuwa umeanza kwa uchaguzi wako malezi ya watoto wako, kwa sababu yeye ndiye atakayewaandaa watoto katika malezi mazuri. Kwa hivyo malezi katika Uislamu yanaanza kabla ya mtu kuoa, pale anapochagua mke mzuri au anachagua mume mzuri, kwa sababu maana yake ni kuchagua baba mzuri wa kulea au mama mzuri wa kulea au kinyume chake. Sasa hadithi za Mtume tuliziona na tukazielezea kwa kirefu, na vigezo vinavyotakiwa kwa mtu anapotaka kuoa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mnayeridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Mkizuia kwa vigezo hivyo, mtasababisha fitna na uharibifu mkubwa kama ilivyokuwa sasa hivi katika maisha yetu. Kwa hivyo vigezo vya mtu kupewa mke viwe ni kutizama dini ya yule aliyekuja kuposa, lakini vigezo vya vile vile mtu kuoa binti patizamwe maadili na tabia za binti yule. Haya tuliyazungumza kirefu, lakini yanahudumia ile fikra ya nature na nurture, kwamba vina mchango mkubwa katika kulea na kutengeneza maadili ya vizazi vyetu. Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam alipotaka kuoa baada ya kufa kwa Bibi Fatima alayha afdalu salatu wassalam, alimtuma ndugu yake Aqil ibn Abi Talib akamtafutie mwanamke, lakini alimpa vigezo. Pengine unapotafuta mke kwa sisi unakuwa na vigezo vya ile appearance ya mwanamke, ule uzuri wa mwanamke, na ndio kitu unachokitizama kwanza. Mtumie picha, unatumiwa picha, mara nyingine unakwenda kutembelea, unataka umuone, asimame, amekwenda, amerudi, anazungumzaje, ana nini, sura yake ikoje. Hivyo vinakuwa ndo vigezo vikubwa kwako. Kisha wanamalizia kwa kusema vile vile awe na tabia nzuri. Maanake tabia nzuri iwe ni inakuwa kigezo cha mwisho. Lakini Uislamu unataka kwanza uwe na kigezo cha tabia, kwa sababu maisha ya binadamu hayawezi kuleta ufanisi na mafanikio ikiwa tabia nzuri hakuna. Sasa Imamu Ali alimpa vigezo ndugu yake Aqil, akamwambia atafute mwanamke imraatan waladatha alfuhulu min alarabi, aliyezaliwa na mashujaa katika familia za Kiarabu. Wengine wanasema katika hikma ni kwamba Imam Ali alikuwa anahitajia, of course Imam Ali anafahamika alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni Asadullahi al-Ghalib kama anavyotamkwa na Waislamu, anavyoitwa na Waislamu, na inatosha alichokifanya katika vita vya Kiislamu kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu shujaa. Hata akiwa na umri wa miaka 60 alikuwa shujaa, alikuwa akipambana kisawasawa, alikuwa anakimbiwa na waliosifiwa kuwa mashujaa. Kwa hivyo Imam Ali haikutosha tu kwamba ni shujaa atazaa shujaa, lakini alitaka ile moja jumlisha moja iwe mbili, apate mtu madhubuti. Kwa hivyo mke jumlisha mume ndio italeta sawa sawa. Haitoshi kwamba uwe shujaa, uwe na tabia njema unini, uoe mwanamke yoyote yule, kwa sababu na yeye ana nafasi katika kuathiri kile kitakachopatikana kwa sababu yenu nyie wawili. Kwa hivyo alimpa kigezo hichi, waladatha alfuhulu min alarabi, amezaliwa na watu ni mashujaa, wanafahamika, wenye jina la ushujaa.
Na ndiye aliyemzaa mke huyo aliyeletewa na Aqili nduguye, aliyemzaa Al-Abbas alayhi salam, shujaa wa Karbala aliyemlinda Al-Imam Al-Husaini katika vita. Sasa ikisihi masala yale tuliyozungumzia ya nature na nature, sisi tumesema fitra na tukaonyesha tofauti ya fitra na nature katika hadithi ya Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, tukasema haiko mbali na maana ya nature, lakini sio maana ya nature 100%, bali ina zaidi ya maana hiyo, kwa sababu tuna fitra inalenga upande ambao ni positive side tu, kwa maana ya kwamba aliyezaliwa katika fitra kazaliwa katika maadili mema, lakini alizaliwa katika nature kwa mujibu wa masekularisti ni yule ambaye ana nature imma ya maadili mema au maovu. Lakini tumesema hiyo sio fitra. Fitra ni kuwa kullu mauludin yuladu ala alfitra, anazaliwa kila azaliwaye katika maadili mema, ndio maana ya fitra. Sasa hii inahimiza kwamba fitra ina nafasi kubwa katika, lakini socialization kwa maana ya nature ina nafasi kubwa zaidi kuliko nature. Sasa malezi katika Uislamu kama tulivyosema hayaanzi baada ya kupata mtoto au baada ya kuoa, bali wakati unapochagua mwenzako. Na kwa mujibu wa Kiislamu katika suala zima la malezi kuna zile haki za mtoto lazima zifahamike, lakini kuna ule wajibu wa mtoto, na haki ya msingi ya mtoto mkulelewa vizuri. Malezi si ya mwili tu, mwili na roho, ya pande mbili. Kwa hivyo ikiwa hutomlea sawasawa mtoto, utakuwa umemdhulumu, bali umemdhulumu katika maisha yake yote mpaka atakapoondoka duniani, kwa zile tabia ulizozifanya zikakita katika nafsi yake, zikawa ni sehemu katika maisha yake. Kwa hivyo mtoto bakhili ataishi na adhabu ya ubakhili maisha yake yote. Ubakhili si jambo dogo, una adhabu kali. Pale ambapo mtu hayuko tayari kutoa na akilazimika kutoa anasikitika kwa kile alichokitoa. Pale ambapo mtu anacho cha kumfanya aishi maisha mazuri lakini anakizuia, ni adhabu, ni mateso. Pale mtu anaposikia uchungu kuona mwenzake anatoa hata ambacho si chake kwa sababu ya ubakhili. Kwa hivyo hakuna tabia mbaya ambayo haimuadhibu muhusika. Kwa hivyo ufahamu kwamba unapowalea watoto wako vibaya katika maadili mabaya, utawaadhibu katika maisha yao yote. Kwa hivyo usibebe jukumu hilo, hakikisha kwamba utawaneemesha katika maisha yao yote. Lakini hutawaadhibu wao tu, utajiadhibu wewe mwenyewe. Mtoto mwenye ambaye ana maadili mabaya, hakuleleka sawa sawa, ni adhabu na mzigo kwa familia. Yale matarajio ya wazazi kwa lugha ya kisasa ya kuwekeza, kwamba waliwekeza kwa mtoto, watakuwa wamewekeza mahala ambapo hapatakuwa na intaj, product yake haitokuwa kwa mujibu wa matarajio. Sasa utakuwa umehasirika wewe. Kwa ndio tuna wazazi leo hii, tuna wazee ambao hawatunzwi na vijana wao, hawatizami na vijana wao, bali maradhi yao yametokana na tabia za vijana wao, wamewatia maradhi. Kwa sababu wazee wanawapenda vijana na vijana hawako katika mstari, lakini sisi wazee ndiye tunaopalilia tabia fulani fulani kwa watoto wetu. Sasa kuna haki za watoto, ikiwa haki ya kulelewa vizuri ni haki ya msingi. Mtoto ikiwa tayari umeshamchagua mama mzuri wa kumlea kabla hajazaliwa, pana hatua nyingine zinazofuata. Mama atafikia wakati atachukua ujauzito, lakini we mwenyewe ambaye umempata mtoto wako kutokana na kukutana kwa maji ya pande mbili yanayotoka baina sulbi wa taraib kama Qur'ani inavyoelezea. Kwa hivyo kuna contribution ya baba na ya mama, zote mbili zimekutana, akapatikana mtoto. Lazima awe na influence ya upande mmoja na upande wa pili, lakini yale maji maji yanayokufanya uwe wewe ulivyokuwa leo hii binadamu, Yanatokana na nini? Yanatokana na chakula anachokula binadamu, vinywaji anavyokunywa binadamu. Ndio maana sisi katika Bibi Fatima tunazungumza kwamba baada ya Isra na Mi'raj, baada ya ziara ya Mtume sallallahu alaihi wa ali na kula katika matunda ya peponi, aliporudi ndipo alipopatikana Bibi Fatima. Kwa hivyo Mtume alikula nini huku katika safari yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, na aliporudi duniani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali alipokutana na Bibi Khadija ndipo alipopatikana Bibi Fatima alayha salam, ambaye ni Huria, anaitwa Al-Hawra alayha salam kwa sababu ya sifa kama hiyo. Kwa hivyo sisi Waislamu tunakwenda beyond ya kile kinachoonekana, kwa maana ya kwamba chakula unachokula ndicho kinacho produce yale majimaji ambayo yanatoka baina sulbi wa taraib. Sasa ni chakula gani ulichokula? Je, umekula haramu au umekula halali? Na kile cha haramu, kuna haramu kwa mambo mengi. Haramu kwa sababu kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu. Umekula nguruwe, umekunywa pombe, au umevuta sigara, kwa wengine ni haramu, umevuta bangi. Vyote hivi vina athari katika mwili wako na vile vinavyokuwa produced na mwili wako. Kwa hivyo kuna kula haramu, kitu Mungu amesema haramu, hakifai kuliwa, kisha pakatengenezeka yale maji maji, ukamwendea ahli yako, akapatikana mtoto. Au kuna kula kile ambacho ni halali lakini kimepatikana kwa njia ya haramu. Umekula mkate lakini fedha zenyewe uliiba, fedha zenyewe ni rushwa, kwamba ni umechukua rushwa ukanunua mkate ukala na wanao, umekula haramu, japokuwa mkate wenyewe ni halali. Umenunua samaki ukala na watoto wako, samaki ni halali, lakini zile fedha za kununulia samaki ni za kupora, za kuiba. Kile chakula vile vile kinaingia uharamu. Kuna aina ya tatu sasa. Ya kwanza ni haramu mutlaka, Mungu kasema haifai kula. Ya pili ni halali lakini imepatikana kwa njia ya haramu, inakuwa ni haramu. Ya tatu ni chakula ambacho ni najis, hata kama ni halali kimsingi. Kinyesi cha binadamu, haja ndogo au haja kubwa, imeingia katika mboga. Ile mboga haifai kuliwa kwa sababu ina mkojo, ina najis. Sasa ile najis si haramu kula tu kwa sababu ni najis, lakini ni haramu kula kwa sababu ina athari vile vile katika behavior za mtu, katika tabia za mtu. Kwa hivyo vitu vile anavyokula binadamu, bila shaka mtu anayekula nyama sana ana develop behavior fulani. Huu ni utafiti umefanyika, sio? Sisi Kiislamu tunasema ni haramu kwa sababu vitu vile vina athari za mtu binafsi na hatimaye kijamii, sababu mtu ni sehemu katika jamii, hawezi kuishi nje ya jamii. Kwa hivyo tizama vile vile unakula nini. Kile cha halali unachokula kita produce aina ya watoto ambao wanakwenda na fitra, ile asili walioumbiwa na Mwenyezi Mungu ya kumtambua Mungu. Watakuwa ni rahisi kuaccept tauhid, kuaccept maadili, kuishi vizuri, kwa sababu wametokana na asili nzuri. Hatusemi kwamba mtoto atakayepatikana kisheria ni haramu. Mtoto wa haramu kisheria anafahamika ni yule aliyopatikana na tendo la jimai ambalo si halali, halijapatikana na watu wenye ndoa, ndio zinaa. Kwa hivyo ni uhusiano wa kijinsia wa jimai nje ya duara la ndoa. Lakini ukila haramu pakapatikana majimaji yale ukapata mtoto, hapajasemwa kifiqhi kwamba mtoto yule ni wa haramu, ni wa zinaa. Lakini hatuwezi kuepuka athari zitakazopatikana. Ni sawa sawa na mtu kunywa sumu kwa bahati mbaya. Ile sumu athari zake zitakuwepo tu, hatuzingatii kwamba amekunywaje. Kanywa pombe, kabugia madawa bila kujua kwamba ni madawa, lazima atapata na athari yake. Hata kama alichokifanya yeye kakifanya kwa mujibu wa sheria, hatohukumiwa. Kwa hivyo athari za vitu hivi vilivyoharamishwa ziko pale pale.
Kwa hivyo si mtoto wa nje ya ndoa, lakini kapatikana kwa namna ambayo si halali, kwa maana ya kwamba chakula alichotumia mtu si cha halali, kikaproduce aina mtoto yule, yule mtoto vile vile ataathirika kimaadili. Tizama Uislamu ulivyokuwa sensitive katika vitu kama hivyo, kwa sababu ya ile system iliyokuwepo katika maisha. Mizan wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizana an la tatghaw. Kwa hivyo kuna kanuni, wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizana. Mizani hiyo ya maisha ikikosewa inaharibu jambo. Ndio haya tuliyozungumza huku nyuma kwa kirefu, tulielezea aya hizi kwamba system ya dunia namna ilivyoumbwa na kuwepo na ile ecosystem na kuprovide zile ecosystem services ili tuendelee ku survive. Sakhara lakum, ametuthalalishia vitu hivi. System ile iko katika mambo ya kijamii vile vile. Panapokosewa pakafanyika la haramu, lazima liathiri athari zake. Kwa hivyo tujue katika haki za mtoto tunayetaka kumzaa, tusimzae kupitia kula haramu.